Usafi wa fedha, finances. Kijana, usafi wa fedha zako. Tutakapozungumzia wakati fulani masuala ya kijana na uchumi, tutazungumzia namna ya kupata fedha kihalali, namna ya kuzihifadhi fedha kihalali, savings, na namna ya kuzitumia, namna ya kuzalisha fedha, kuwekeza fedha zikazaa zaidi. Tutazungumzia hayo, ila leo naongea usafi wa fedha. Usafi wa nini jamani? Ukiwa na fedha, fedha zako zitunze kwa usafi, zitumie kwa usafi, kwa mambo masafi. Kwa mfano, kwenye fedha yako, ili fedha ibaki kuwa safi, sehemu ya Mungu usiitumie, zaka usitumie, fungu la 10 ni ya Mungu. Ukichukua tu sehemu ya Mungu ukampa Mungu, mpaka hapo safari ya usafi wa fedha zako imeanza. Kinachobakia, fanya matumizi ya lazima tu, ya muhimu tu. Matumizi ya lazima tu na ya muhimu tu. Na kwenye hayo matumizi ya lazima na ya muhimu yawe safi. Namshukuru Mungu tumeokoka, hatununui sigara, hatununui pombe, hatununui energy drink. Tena hapo ngoja niongelee vizuri hapo. Hatununui energy drink. Jamani, Amina, Ya aina yoyote. Hatununui, huo ni uchafu. Ni kujinajisi. Hatununui Malta mkubwa wala Malta mdogo wala Grand Malta wala Child Malta, Malta yoyote hatununui. Tulishakubaliana na tumesema vinywaji vinavyotambulika dunia nzima, maji ya kunywa safi na salama, hiyo tunanunua. Na maziwa mtindi, nani asiyejua, tunanunua. Na maziwa fresh, hiyo ni kimiminiko liquid inayoeleweka. Jamani, amina. Na juisi ya matunda tunanunua, na soda zinazoeleweka tunanunua. Chochote ambacho ni kipya machoni pako achana nacho. Hata kama marafiki zako wanakunywa wote, ila kwako wewe huelewi, huna taarifa ya kutosha kuhusu hiyo, achana nayo. Achana. Hatununui bia, hatununui chochote, tumeokoka na tumeokoka wokovu wa Biblia isee. Matumizi ya fedha zako, fedha ziende kwenye vitu safi na salama, tena vya muhimu tu. Kama una huhitaji kununua chochote, usinunue. Hifadhi hizo fedha, utakuja kuziwekeza kwenye biashara, utazizalisha, zitakuja kuwa nyingi. Kijana aliyeokoka akipewa 1000 hali yote, shilingi 100 ikitoka kama zaka, atafanya matumizi muhimu tu, na kama hana hayo matumizi kwa saa hiyo, anahifadhi hiyo 900 aisee, itakaa mpaka mwaka 2030. Na kimsingi sio inakaa tu, ataanza kuizungusha izae zaidi. Usafi wa fedha zetu, the cleanness of our finances. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, usafi wa fedha zetu. Nyingine, usafi wa muda, the cleanness of the time, muda. Kijana, tumia muda wako vizuri kujifunza, kupata ufahamu kuhusu Mungu, kuhusu Bwana Yesu, kuhusu neno la Mungu. Wekeza muda wako kumfahamu Mungu. We mwanafunzi, baada ya kujifunza kwa Mungu sana kila wakati, nenda kasome, soma sana. Tumia muda wako kuweka maarifa yale masomo ya darasani, masomo yote. Na si hatubagui masomo kwamba mimi naenda sayansi kwa hiyo art sisomi. Tunasoma zote ili cheti kiwe na A, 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 A. Hata kama naenda sayansi naacha hizo art zote ni A tu. Jamani, amina amina. Huo ni usafi, unasafisha kila kitu, unapita nayo yote. Muda. Kwa hiyo tumia muda wako kupata ufahamu mzuri kuhusu Mungu, mjue sana Bwana Yesu na umche sana. Muda wako tumia kwenye hiyo. Pia mwanafunzi fanya hivyo. Mfanyakazi, ukishamjifunza kuhusu Mungu kwa leo, nenda kafanya kazi vizuri. Acha kupoteza muda kufanya mambo ya ajabu. Kucheza kamari ni kuchafua muda. Kucheza draft ni kupoteza muda. Kukaa kijiweni unakaa na majitu yamekaa tu pale. Yanahesabu tu wadada wanaopita na kupanda na kushuka. Huu ni kuchafua muda. Jamani, amina amina. Yaani bora uoge, Uende chumbani kwako ushushe neti, lala upate usingizi, yani mwili upate afya. Hata usingizi ni kuokoa muda pia, ili ukiamka uwe una nguvu nzuri kwa majukumu mengine. Sio unaenda unakaa kaa kule kupoteza muda wakati vya kufanya ni vingi, afu ni kijana bado una mambo mengi mazuri ya kufanya. Usifuje muda na kuutumia vibaya. Ndio maana anayetazama bongo movie na bongo flavor na nini ni mpotezaji wa muda, anachafua muda, anapokea mauchafu, anatumia muda kuweka uchafu, ni kuchafua muda, matumizi mabaya ya muda. Inakusaidia nini unasikiliza haya mauchafu? Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Hata kama huyo aliyeimba akauza CD akapata hela, yeye kapata hela, wewe unasikiliza umepata nini? Kijana, tukomboe wakati. Kukomboa wakati, fanya mambo yako kwa kupangilia muda vizuri. Jielimishe sana kiroho, jielimishe sana kiufahamu na ujuzi mambo hapa ya masomo yako. Jielimishe kuhusu kazi na shughuli mbalimbali za kuingiza kipato. Hatuna muda wa kupoteza. Usafi wa muda. Nyingine,